Has been faithful, and we thank Him this morning for giving us another opportunity, another Sunday, which we don't take for granted. Today is a day that the Lord has made and has given us the privilege and the opportunity to rejoice and be glad in it.
Hallelujah.
So I welcome everyone into today's services
Namkaribisha kila mmoja kwa ibada.
as we focus on our Bible focus today.
Tukiendelea na mafunzo yetu ya Biblia.
You know, when God provides an opportunity,
Unajua wakati Mungu anapeana nafasi,
we need to grab it with all our arms. We need to receive it like we mean it.
tunapaswa kuipokea
So today is one of those moments and privileges that God has given us, and we truly praise Him. We truly honor God because He deserves, number one.
na tunamheshimu kwa sababu anastahili.
And two, we thank Him for all He has done.
Tunamshukuru kwa yote ambayo amefanya.
Many wish to be alive today, but they are not.
Wengi walitamani kuwa hai siku ya leo lakini hawapo.
Many had great plans, but those plans didn't come to pass
Hallelujah.
Wengi walikuwa na mipango lakini hiyo mipango haikufanyika
because God did not make it happen.
kwa sababu Mungu hakufanya ifanyike.
You know, when you breathe your last, that's it. So those that are alive today, you need to thank God because this is a great miracle.
Wale ambao mko na uhai siku ya leo mnapaswa kumshukuru Mungu.
It's a great miracle to be alive
Ni muujiza mkubwa kuwa uhai
and a greater miracle to be born again.
na muujiza zaidi kuwa umeokoka.
You know, to be born again means that you are going to heaven.
Unajua kuwa umeokoka inamaanisha unaenda mbinguni.
Yeah, it means that you live again.
Inamaanisha utaishi tena.
So that is the greatest miracle of all times
Huo ndio muujiza mkubwa wa kila wakati,
that God has given us through His Son, Christ Jesus.
ya kwamba ule ambao Yesu ametupatia kupitia kwa mwana wake,
And we don't take for granted that which God has done.
na tuichukulii tu kwa kawaida kile ambacho Mungu amefanya.
We know that God means to give us rest.
Tunajua ya kwamba Mungu anamaanisha kutupatia kupumzika,
And we must fight against everything,
na ni lazima tupigane kinyume na kila kitu,
everything that threatens our journey to heaven.
kile chote ambacho kinatishia maisha yetu ya kwenda mbinguni.
It must be fought strongly.
Lazima kipigwe kwa nguvu,
It must be resisted.
lazima kipingwe.
That is why we are studying about resisting the devil.
Ndio maana tunajifunza kuhusu kumpinga shetani,
And if we must be firm in resisting the devil,
na kama tutakuwa na nguvu kwa kumpinga shetani,
like we saw previously, we must submit to God.
kama tulivyoona hapo awali, lazima tujitoe kwa Mungu.
God has given us all it takes for us to know.
Mungu amepeana kile chote ambacho tunapaswa kujua.
Let me tell you, church, God has given us every knowledge that we need.
Wacha nikwambie kanisa, Mungu ametupatia hekima yote ambayo tunapaswa kujua,
And there is no excuse.
na hakuna sababu.
If somebody doesn't know, there is no excuse.
Hakuna sababu kama mtu hajui,
Because knowledge must be sought.
kwa sababu kujua lazima kutafutwe, hekima lazima itafutwe.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Ufahamu.
Ufahamu,
Knowledge must be sought.
ufahamu lazima utafutwe,
And the Bible says that whoever seeks finds.
na Biblia inasema ya kwamba atafutaye hupata.
So don't be lazy in seeking knowledge.
Kwa hivyo usiwe mzembe wa kutafuta ufahamu,
Because knowledge is one of the things that God has given us for growth in whatever we do.
kwa maana ufahamu ni moja ya vitu ambavyo Mungu ametupatia ndiposa tukakue.
Even those who do researches and they write about things and they want to produce things,
Hata wale ambao hufanya uchunguzi wakitaka kunakili vitu,
they must do proper researches.
lazima wafanye uchunguzi vizuri,
They must seek extraordinary knowledge,
lazima watafute ufahamu wa kipekee,
because with it you will do new things.
kwa sababu ukiwa naye utafanya mambo mapya.
Hallelujah.
Haleluya.
One of the apostles that Jesus gave the mandate to lead the church,
Mtume mmoja ambayo Yesu alikuwa amepatia nafasi ya kuongoza kanisa.
His name is Peter.
Jina lake ni Petero.
The Bible says that Peter was unlearned,
Biblia inasema ya kwamba Petero hakuwa amesoma,
but he went through a vigorous training.
lakini alienda alipitia kung'ang'ana sana.
Training, yani mafundisho.
Alipitia mafundisho.
He was trained by example
Alifunzwa kwa mfano
by our Lord Jesus.
na Yesu wetu Kristo.
And that training gave Peter extraordinary power.
Na hayo mafunzo yalimpatia Petero nguvu za kipekee.
It gave Peter extraordinary knowledge.
Yalipatia Petero ufahamu wa kipekee.
One who was unlearned
Yule ambaye alikuwa hajasoma
turned out to be the shepherd of the first church
alibadilika na akawa ndiye mchungaji wa kanisa la kwanza,
because he was with Jesus.
kwa sababu alikuwa na Yesu.
You cannot be with Jesus and live an ordinary life.
Huwezi kuwa na Yesu na uishi tu maisha ya kawaida.
Your life must change.
Maisha yako lazima yabadilike.
And Peter wrote epistles or letters
Petero aliandika barua akiandikia kanisa.
to the church. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And in First Peter is written to Christians.
Katika kitabu cha Petero wa kwanza kimeandikiwa Wakristo.
Christians who were undergoing persecution.
Wakristo ambao walikuwa wanashutumiwa
And they needed to be strong.
na walikuwa wanahitaji kukua na nguvu
And they needed knowledge to lead a successful Christian life.
na walihitaji ufahamu kuishi maisha ambayo yananawiri ya Kikristo.
And God gave this knowledge through Peter.
Na Mungu akapeana huu ufahamu kupitia Petero.
And Peter gave us or transferred the same to us.
Na Petero pia akapitisha huo ujumbe kwetu.
Let me tell you, church, this generation,
Wacha nikwambie kanisa, hiki kizazi
Kizazi, and many other generations which will come,
na hivyo na vizazi vingine ambavyo vitakuja
are a blessed generation.
ni vizazi ambavyo vimebarikiwa.
Why am I saying we are blessed generations?
Kwa nini anasema ya kwamba ni vizazi ambavyo vimebarikiwa?
Because we have the whole collection of the Bible with us.
Kwa sababu sisi tuko na mkusanyiko wote wa Biblia.
You know, when those days, when these words were being spoken before being written,
Unajua hizo nyakati wakati haya maneno yalikuwa yananenwa kabla hayajaandikwa,
not everyone had the knowledge at the same time,
sio kila mmoja alikuwa na ufahamu,
because it was written to portions of people and regions.
kwa sababu ilikuwa inaandikiwa tu vikundi vikundi vya watu.
So those guys were not as privileged as we are today.
Kwa hivyo hao watu hawakuwa na nafasi kama sisi.
We are privileged because the Bible has been put together.
Sisi tuko na bahati sababu Biblia imewekwa pamoja.
All the episodes put together.
Vikundi zote ambazo zimewekwa,
Barua zote zimewekwa pamoja.
barua zote zimewekwa pamoja.
All the gospels have been put together.
Injili yote imewekwa pamoja.
All the historical books have been put together.
Historia zote, vitabu vyote vya historia vimewekwa pamoja.
All the prophetic books have been put together.
Vitabu vyote vya unabii vimewekwa pamoja.
The Pentateuch is put together.
Zote zimewekwa pamoja.
Revelation is put together.
Ufunuo umewekwa pamoja.
And all manner of minor and major prophet writings put together.
Na manabii wote wakubwa na wadogo wamewekwa pamoja.
We have a book full of knowledge
Tuko na kitabu ambacho kimejaa ufahamu, ambacho kimepeanwa kwetu,
given to us, the whole of it.
chote kwetu.
If we don't make use of this knowledge, church,
Tusipotumia huu ufahamu kanisa,
we will have no defense before God,
hatutakuwa na kitu cha kujikinga mbele za Mungu,
because it has not been given to us in portions.
kwa sababu hakijapewa kwetu tu kwa vijisehemu,
It has been given to us in wholesome.
kimepewa kwetu kwa ukamilifu,
Just to emphasize on what I'm trying to say,
kwa kuzingatia kile ambacho anaendelea kusema.
the people who existed during the Moses time.
Wale watu ambao walikuwa wakati wa Musa
They did not live to see Jesus.
hawakuishi ili kumuona Yesu.
So the acts of Jesus, they did not witness.
Kwa hivyo matendo ya Yesu hawakuyaona.
But they died before the writings about the story of Jesus.
Na walikufa kabla hata kuandikwa kwa historia ya Yesu.
They died before the apostles.
Walikufa kabla ya mitume.
They died before some of the prophets.
Walikufa hata kabla ya manabii wengine.
So they were not as privileged as we are today.
Kwa hivyo hawakuwa na bahati kama sisi tulivyo siku ya leo.
Today we read about the Old Testament.
Siku hizi huwa tunasoma tu vitabu vyote.
We read about the New Testament.
Tunasoma katika Agano Jipya.
Everything compacted and given to us.
Kila kitu ambacho kikiwa kimewekwa pamoja na kikiwa kimepeanwa kwetu.
It is such a privilege to have a whole Bible all for us, everything given.
Ni bahati tu kuwa na Biblia nzima yote ikiwa imewekwa kwetu. Kila kitu kikiwa kimepeanwa.
We must thank God because of this.
Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, Apostle Peter
Mtume Petero
learned how to harvest or to reap from submission.
alijifunza jinsi ya kuvuna kutoka kwa uhubiri.
He submitted to Jesus.
Alijitoa kwa Mungu.
Even though he was older than Jesus,
Ingawa yeye alikuwa mzee kuliko Yesu.
he submitted to the authority that Jesus was carrying.
Alinyenyekea kwa ile nguvu ambazo Yesu alikuwa nazo, mamlaka ambayo Yesu alikuwa nayo.
Mamlaka. There is something about authority.
Kuna kitu kuhusu mamlaka.
Authority is not about age,
Mamlaka si kuhusu tu miaka,
but about that unique gift,
lakini ni kuhusu tu hicho kipawa cha kipekee,
about a unique position.
kuhusu hiyo nafasi ya kipekee.
And that position comes with power
Na hiyo nafasi inakuja na nguvu
and authority that we are talking about.
na haya mamlaka ambayo tunaongelelea.
So when Peter was called by Jesus,
Kwa hivyo wakati Petero aliitwa na Yesu,
he firstly submitted.
alijitoa kwa haraka.
He submitted to the authority of Jesus,
Alitii mamlaka ya Yesu kwa haraka,
because Jesus was higher than him,
kwa sababu Yesu alikuwa mkuu kumliko.
even though Peter was older than Jesus.
Ingawa Petero alikuwa na miaka mingi kushinda Yesu.
So here I want you to understand when we are studying about submission,
Hapa nataka ujifunze, uelewe wakati tunajifunza kuhusu kujitoa.
it is not about the younger to submit to the older,
Si kuhusu tu yule mdogo kujitoa kwa mkubwa,
but there is a submission to authority.
lakini kuna kujitoa kwa mamlaka.
Of course, submission comes in different levels.
Kujitoa inakuja kwa vipengele tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
And I want to do some reading, I want to refer to something.
Nataka tusome Biblia.
The Bible, or the article that I am referring to, is giving some history about Peter.
Ile barua ambayo ananenea inatoa historia kuhusu Petero.
Amen.
Haleluya.
And it talks about Peter, the author of the epistles of Peter to the church.
Na inanenea kuhusu Petero aliyeandika hizo barua kwa kanisa.
And he identified himself as an apostle of Jesus.
Na yeye anajitambulisha kama mtume wa Yesu.
And Peter is a perfect illustration of the truth expressed in 1 Corinthians chapter 1 and verse 26 to 30.
Petero ni kielelezo cha ukweli ambao umenenewa kutoka kitabu cha Wakorintho.
What does 1 Corinthians chapter 1 verse 26 to 27 say?
Wakorintho wa kwanza, kifungu cha
Sura ya kwanza
sura ya kwanza.
kuanzia aya ya 26, the Bible says, "For you see your calling, brethren, how that not many wise men after the flesh, not many mighty, not many noble are called."
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu.
Talks about the calling.
Inaongelelea kuhusu mwito.
But God has chosen the foolish things.
Ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini,
of the world to confound the wise.
si wengi wenye nguvu,
God has chosen the weak things of the world. We are reading 1 Corinthians chapter 1, verse 26 downwards.
si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa.
Not many who are mighty, not many are noble, not many are wise who have been called. But God has chosen, verse 27, the foolish things of the world to ashame the wise.
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia akawaaibisha wenye hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
God chose Peter, who was unlearned,
Mungu alimchagua Petero ambaye alikuwa hajasoma
to be an elder in the first church.
akawa kiongozi katika kanisa la kwanza.
Not because of earthly wisdom,
Sio kwa sababu alikuwa na hekima ya duniani,
not because of earthly might,
si kwa sababu alikuwa mwenye nguvu ulimwenguni,
not because of earthly nobleness,
si kwa sababu alikuwa amejulikana ulimwenguni,
but he was a man full of subjection.
lakini alikuwa mtu ambaye amejazwa na kujitoa.
When he was called by Jesus, one, he never resisted.
Wakati aliitwa na Yesu, ya kwanza hakupingana,
And two, he never rebelled.
na ya pili hakukataa.
He never showed any sign of pride.
Hakuonyesha ishara yoyote ya kiburi.
And because of that, Jesus gave him an honor
Na kwa sababu ya hilo Yesu akamheshimisha
as the rock
kama mwamba
upon which he would build the church.
ambao hangejenga kanisa,
A church that will resist and defeat the gates of hell.
kanisa ambalo lingepingana na kushindana na milango ya shetani.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Milango ya kuzimu.
Milango ya kuzimu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Peter learned through experience. Petro ama Petero akajifunza kupitia kwa ujuzi. Hallelujah.
Haleluya.
And when the time came for him to put writings on the paper,
Wakati wake wa kuandika barua kwa makaratasi.
hallelujah, he did it so perfectly
Haleluya. Aliifanya kwa ukamilifu.
and taught us how to submit
Na akatufunza pia sisi kunyenyekea
to various levels.
kwa hali tofauti.
And he wrote submission of believers.
Na akaandika kunyenyekea kwa waumini.
Let us refer 1 Peter in chapter 2.
Tusome Petero wa kwanza kifungu cha pili.
The first epistle of Peter,
Barua ya kwanza ya Petero.
verse 13. Bible says, submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake, whether it be to the king as supreme, or unto governors as unto them who are sent by him. 1 Peter chapter 2 verse 13.
Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa.
Hallelujah. Submit to God.
Tiini Mungu.
Submit to God.
Tiini Mungu.
Why does God tell us to submit to men in authority?
Kwa nini Mungu anatuambia tutii wale ambao wako katika amri?
The answer is because every authority
Jibu lake ni kwamba kila cheo
comes from above.
huwa kinatoka kwa Mungu.
It is given by God.
Huwa kinapeanwa na Mungu.
God raises men
Mungu huwa anainua watu
and God puts men down.
na Mungu huwa anawashusha.
God promotes and he demotes.
Mungu huwa anainua Na huwa anashusha.
He makes whoever he wants to be king.
Huwa anafanya yule ambaye anataka kuwa mfalme.
And he removes kings from authority.
Na anatoa wafalme wengine kwa ufalme.
So every king that you see
Kwa hivyo kila mfalme ambaye unayemuona
has been made by God.
huwa amechaguliwa na Mungu.
Even the wicked kings.
Hata wale waovu.
We have leaders who are wicked.
Tuko na viongozi ambao ni waovu.
If God did not want them to become,
Kama Mungu hangetaka wawe, basi hawangepata hivyo vyeo.
they wouldn't have become. So the Bible says, submit to them.
Kwa hivyo Biblia inasema watiini.
Submit to them.
Watiini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Peter calls for submission among Christians,
Petero anaambia, anaita wa kutii kutoka kwa Wakristo.
which would lead to Christian togetherness.
Kile ule ambao hungeleta Wakristo pamoja.
Submission leads to Christian togetherness
Kutii kunaweka Wakristo pamoja
in all departments of their lives.
katika vipengele vyote vya maisha yao.
And that is why Peter emphasized spiritual unity by presenting four vivid pictures of the church.
Ndio maana Petero anaita
Emphasized
anasisitiza
spiritual unity.
kuwa na umoja katika kiroho.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And he writes about submission
Na anaandika kuhusu kutii
of children, of parents,
kwa wana, kwa wazazi,
of priests, of citizens of the same nation.
kwa wahubiri,
That is us.
kwa kila mmoja aliye katika taifa.
Peter presented, like I have said, the church of God in four illustrations.
Petero aliweka kanisa katika mielekezo minne.
One is children in the same family.
Ya kwanza kama watoto katika familia moja.
The church is like children in the same family.
Kanisa ni kama watu wa familia moja.
The church, number two, is stones in the same building.
Nambari ya pili, kanisa ni kama mawe ambayo yako katika mjengo mmoja.
And three, priests in the same temple.
Na ya tatu ni kama wahubiri katika kanisa moja.
And four, citizens of the same nation.
Na ya nne ni kama watu katika taifa moja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wananchi, citizens of the same nation.
Wananchi wa taifa moja. Wananchi wa taifa moja.
That is why he says in 1 Peter 2:9, listen to this. Let us refer for a moment.
Ndio maana anasema
As citizens of the same nation, 1 Peter 2:9 and 10. The same chapter we were reading. Hallelujah. But you are a chosen generation. That is where we are. 1 Peter 2:9. We are a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, a peculiar people, citizens of the same nation.
bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wamiliki wa Mungu.
And priests of the same temple is illustrated in the same chapter, verse 5. The Bible talks about the chief cornerstone, priest in the same temple. You are also as lively stones are built up a spiritual house, an holy priesthood to offer up spiritual sacrifices.
Ninyi nanyi ni kama mawe yaliyo hai, mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
And stones in the same building is illustrated in verse number 4, which the Bible says, to whom coming as unto a living stone, disallowed indeed of men, but chosen of God and precious.
Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na mwanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Hallelujah.
Haleluya.
If you read those scriptures, they summarize what we have just said. Hallelujah.
Ukisoma hiyo mistari inaweka pamoja kile ambacho tumesema.
Verse 2 and 3 talks about as newborn babes desire the sincere milk of the word. As newborn babes, children of the same family.
Kama watoto waliozaliwa wa familia moja.
We are children of the same family.
Sisi ni watoto wa familia moja,
The family of God.
familia ya Kristo.
How were we born?
Ni haje tulizaliwa
By accepting or receiving Jesus.
kwa kumkubali Yesu ama kumpokea Kristo.
We became children of God.
Tulifanyika watoto wa Mungu.
And like him, we became also party stones of the building.
Na kama hivyo pia tukawa kama mawe ambayo yamewekwa pamoja kwa mjengo.
And because God chose us, he made us a holy priesthood
Na kwa sababu Mungu alituchagua akatufanya kuwa wahubiri
and a unique people,
na watu wa kipekee,
citizens of the same nation.
wananchi wa taifa moja.
Hallelujah.
Haleluya.
I am loving this.
Anapenda hili.
Peter also emphasizes the need for Christian submissiveness.
Petero pia anasisitiza sababu ya Mkristo kuwa na kutii, utiifu wa Wakristo.
Utiifu wa Wakristo. And Peter applied the same theme of submission to the life of a believer as a citizen.
Na pia Petero analeta hiyo kwa maisha ya muumini kama mwananchi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And a worker,
Na kama mfanyikazi,
and a marriage partner,
na kama mtu ambaye yuko kwa ndoa,
and a member of the Christian assembly.
na kama mmoja wa Wakristo.
Submission does not mean slavery.
Kutii haimaanishi wewe
Utumwa.
umekuwa mtumwa.
Submission is not slavery,
Kutii sio utumwa.
but simply the recognition of God's authority in our lives.
Lakini tu ni kuelewa Mungu kwa maisha yetu.
Hallelujah. Because like I said, authority belongs to God.
Kama vile amesema ni mamlaka yanatoka kwa Mungu
And he has given it to man
na amepeana kwa watu kwa viwango tofauti.
in different levels. Now, us as Christians
Basi sisi kama Wakristo
are reminded to practice submission
tunakumbushwa tuendelee kuzingatia kutii
in all those levels,
katika hivyo vitengo vyote.
meaning that if we qualify to submit,
Kumaanisha basi tukihitimu kutii, haleluya,
hallelujah, we will not be submitting to men, but to God.
hatutakuwa tunatii wanadamu, bali ni kwa Mungu.
Because the authority we are submitting to
Kwa sababu yale mamlaka ambayo tunatii kwayo si ya kutoka kwa mwanadamu, bali yametoka kwa Mungu.
is not man-made, but God-given. Hallelujah.
Haleluya.
It is God-given.
Yamepeanwa na Mungu.
So submission means the recognition of God's authority in our lives.
Kwa
God has established the home.
Mungu ametutayarishia mji.
That is the human government. God has established the home,
Mungu ametutafutia mji,
human government,
serikali ya wanadamu na kanisa.
and the church. And he has the right to tell us how these institutions should be run,
Na yuko na haki ya kutuambia vile hii miji inapaswa kutumika,
because it is him who has established them.
kwa sababu ni yeye ambaye ameitengeneza.
God established a home
Mungu ametengeneza mji
in the Garden of Eden.
katika shamba la Edeni,
The first marriage, the first family was instituted by God.
katika ndoa ya kwanza, familia ya kwanza ilitengenezwa na Mungu.
It was established by God.
Ilitengenezwa na Mungu.
After God created man,
Mungu alipomuumba mwanadamu
he let him to live.
Akamweka hawe hai,
He gave him freedom to move in the garden, to tend the garden, to eat of the fruits in the garden.
akampatia kuwa huru, atembee kila pahali kwa shamba, achunge hilo shamba, ayale yale matunda yaliyo katika hilo shamba.
But in the process of living,
Lakini katika hiyo hali ya kuishi,
God watched man and he saw how lonely he was.
Mungu akamtizama mwanadamu na akamwona akiwa na upweke.
So God decided to create a partner for him.
Basi Mungu akaamua kumtengenezea msaidizi,
And the decision to create Eve was made immediately.
na uamuzi wa kumuumba hivi ukafanywa tu,
And God gave Eve to Adam.
na Mungu akampeana hivi kwa Adamu.
And when Adam saw Eve,
Na wakati Adamu aliona hivi,
he saw the flesh of his flesh and the bones of his bones.
aliona nyama ya nyama yake na mifupa ya mifupa yake,
And he called her Eve, the meaning the mother of nations.
na akamuita Eve, kumaanisha mama wa mataifa.
So the first home was established by God.
Kwa hivyo boma la kwanza lilitengenezwa na Mungu,
And homes must be respected.
na boma lazima ziheshimiwe.
And God wants each of us to exercise authority.
Na Mungu anataka kila mmoja wetu azingatie mamlaka.
But before we can exercise authority,
Lakini kabla hatujazingatia,
we must be under authority.
lazima tuwe chini ya mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Submission to government and authority, or government authorities. Peter shared with his readers, which are his three excellent motives of submitting to authority. Peter shared to us three excellent motives.
Peter alileta kwetu kwa ubure tu vile ambavyo tunapaswa kuzingatia mamlaka, kutii mamlaka
Kutii mamlaka. And thus living dedicated
na kuishi kwa kujitoa
and obedient Christian lives.
na maisha ya kutii ya Kikristo.
Hallelujah.
Haleluya.
For the sake of lost,
Kwa wale ambao waliopotea
being not the citizens of this world,
wakiwa si wananchi wa ulimwengu,
the citizens are watching us to see how we live.
wananchi wanatutizama kuona vile tunaishi.
The Bible says, while we run the race of faith,
Biblia inasema wakati tunapokimbia mbio za imani,
we are surrounded by many a multitude of witnesses.
tumezingirwa na watu wengi ambao ni mashahidi.
And therefore, we need to put aside
Na kwa hivyo tunapaswa tuweke kando
every burden and every sin that entangles us so easily.
kila mzigo na kila dhambi ambayo inaweza tushika kwa haraka.
So how do we do this?
Kwa hivyo tunaweza fanya hivi aje?
By submitting to the Word of God, which tells us once we are born again,
Kwa kutii neno la Mungu, ile ambayo inatuambia wakati tumeokoka
we have become like racers, runners.
tumekuwa tu kama watu wa mbio.
And therefore we should put on the garments that qualify one to run freely
Na kwa hivyo tunapaswa kuvaa yale mavazi ambayo yanamfanya mmoja akimbie kwa urahisi
without being entangled.
bila kutatizika.
Hallelujah.
Haleluya.
We should be in uniform
Ile ambayo inapaswa kuwa imefanana
to one, identify ourselves,
kwa mmoja ambaye anajitambua
and to two, to have a garment that suits that particular race which we are running.
na moja ambayo inamtoshea tu hiyo race ambayo unakimbia, hizo mbio ambazo unakimbia.
And the race that we are talking about
Na hizo mbio ambazo tunaongelelea
is the journey of faith.
ni safari ya imani.
And the uniform that we are talking about,
Na zile sare ambazo tunaongelelea,
the dressing that we are talking about,
yale mavazi ambayo tunaongelelea
are our righteous deeds.
ni yale maisha yetu matakatifu.
So we shouldn't put on any garment.
Kwa hivyo hatupaswi kuvaa tu vazi lolote.
We need to put on a particular garment.
Tunapaswa kuwa na vazi la kipekee.
We need to put on a priestly garment.
Tunapaswa kuvaa vazi la Kikristo.
When God appointed Aaron to be the priest,
Wakati Mungu alimchagua Haruni kuwa mkuu wa mhubiri,
because he was of the tribe of the Levites,
Kwa hivyo kwa sababu alikuwa katika wale Walevi,
Wambari ya Walawi, Levites.
alikuwa katika
Alikuwa ametoka katika kabila
alikuwa ametoka katika kabila la Walawi.
la Walawi. They were given to be priests.
Alipeanwa kuwa mhubiri.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
God gave a design suit.
Mungu alipeana mavazi.
He gave a design for a priestly garment
Alipeana design ya nguo za kuvaliwa na wahubiri.
to be put on by the priests.
Za kuvaliwa na wahubiri.
So we are talking about submitting to government authorities.
Kwa hivyo tunaongelelea kuhusu kutii kwa wafalme.
When you find yourself in an employment,
Ukijipata umeajiriwa,
there's a difference between an employer and an employee.
kuna tofauti ya mwajiri na mwajiriwa.
So an employee must submit to his employer.
Mwajiriwa lazima atii mwajiri wake.
Hallelujah.
Haleluya.
That is a Christian guidance.
Huo ni mwongozo wa Kikristo.
And a Christian must submit to the government authorities.
Na ni lazima Wakristo nao watii mamlaka
Ya serikali.
ya serikali, kwa sababu ni Mungu amepeana.
Because it is God given. You can refer Romans chapter 13 and 1.
Unaweza angalia kwa Warumi kifungu cha 13.
The Bible guides us to submit to authorities.
Biblia inanenea kutii walio katika mamlaka.
And we need to also pray for these governments, by the way,
Na tunapaswa pia kuombea hizi serikali
because they are given by God.
kwa sababu zimepeanwa na Mungu.
I know sometimes we find it heavy to pray for those who are misusing our resources.
Najua wakati mwingine inakuwa vigumu kuombea wale ambao wanatumia vitu vyetu vibaya,
But it is a requirement for us to pray for them.
lakini inapaswa kwetu tuwaombee.
Romans 13:1, the Bible says, honor authority. Let every soul be subject unto the higher powers.
Warumi 13, kila mtu na haitii mamlaka iliyo kuu.
This is the human government we were talking about previously.
Hii ndiyo mamlaka ambayo tulikuwa tunaongelelea.
Hallelujah. So we are supposed to submit to the government, to those that are in power. The powers that be are ordained of God.
Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
For there is no power but of God.
Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Those that you see in government, God has given that power.
Wale wote ambao unawaona kwa serikali, Mungu amewapatia haya mamlaka.
Sometimes they may be evil,
Wakati mwingine wanaweza kuwa tu waovu,
but God will deal with their wickedness.
lakini Mungu atapigana na uovu wao.
Even in the Bible, when we look at the book of Kings and leaderships,
Hata kwa Biblia tunapotizama kitabu cha wafalme na uongozi wao,
there are wicked kings and evil kings,
pia kuna wafalme waovu
and there are righteous kings who brought restoration.
na kuna wafalme watakatifu, wale ambao walileta urejesho.
Hallelujah.
Haleluya.
But all of them were given powers by God.
Lakini wote walipewa nguvu na mamlaka na Mungu.
So when it comes to that, there is no negotiation.
Kwa hivyo ikikuja ni haya, hakuna kulalamika.
Because a king is evil does not mean that you despise him.
Mfalme akikuwa muovu haimaanishi umdharau.
By the God who put him in that position
Kwa yule Mungu ambaye alimweka katika hayo mamlaka, atapigana na yeye.
will deal with him. Hallelujah.
Haleluya.
Now, for the sake of others, Christians are a representative of Christ in the society.
Wakristo wanamwakilisha Mungu kwa mataifa.
It is the responsibility of a Christian to advertise God's virtues in the society.
Basi ni haki ya Mkristo kumtangaza Mungu kwa mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
It is our responsibility to advertise Jesus.
Ni kazi yetu kwenda tukimtangaza Yesu.
How we behave, how we conduct ourselves, how we speak as ambassadors of Christ.
Vile tu tunavyoishi, vile huwa tunajiweka, vile tunaongea. Kama
We are representatives of our Savior.
sisi tunamwakilisha Mwokozi wetu.
And we should put aside all personal behaviors
Na tunapaswa tuweke kando kila tabia za mwanadamu
and put on the Behavior of Jesus, because we are supposed to be Christ-like.
Na tuvae tabia za Yesu, kwa sababu tunapaswa kumfanana.
A Christian is a person who is Christ-like.
Mkristo ni mtu ambaye anafanana na Yesu.
So I want to pose a question to each one of you.
Kwa hivyo nataka kuweka swali kwa kila mmoja.
Do you qualify to be a Christian?
Wewe unahitimu kuwa Mkristo?
You know, in Africa, a lot of us think that they are Christians because they don't like the other religion,
Unajua kwa Afrika watu wengi wanafikiria ni Wakristo sababu hawapendi hizo dini zingine,
or because they were born in a Christian setup family.
ama ni kwa sababu walizaliwa katika familia ya Kikristo.
They never go to church.
Huwa hawaendi kanisa, hawasomi Biblia,
They never read the Bible. They never practice the things of the Bible.
hata hawafanyi mambo ya Biblia,
But in quotes, they call themselves Christians.
lakini kwa mabano wanajiita Wakristo.
It's funny
Aje sasa?
how they do so. But it is the reality.
Inashangaza vile wanavyofanya hivi.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
But a true Christian who qualifies to be called a Christian
Lakini Mkristo wa kweli ambaye anahitimu kuitwa Mkristo
should have the behavior of Christ, the behavior of submissiveness, behavior of honoring those that are in authority.
lazima hawe na tabia za Yesu, tabia za kutii, tabia za kutii wale ambao wako katika mamlaka.
First in human government,
Ya kwanza katika ulimwengu,
secondly in the society,
katika mataifa,
and thirdly in our places of work.
na ya tatu katika pahali petu pa kazi.
You must submit to your boss.
Lazima umtii bosi wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Submission in marriage, the second level of submission.
Pia kutii hata katika ndoa.
The fact that a man and a woman are both saved
Mwanaume na mwanamke wakiwa wameokoka,
is no guarantee that their marriage will succeed. Somebody say.
hiyo haimaanishi ndoa yao itanawiri.
Marriage is something that needs to be worked on.
Ndoa ni kitu ambacho kinapaswa kushughulikiwa.
Peter teaches us the essentials for a happy and successful marriage.
Petero anatufundisha vipengele vya ndoa ambayo iko na furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
The marital roles and responsibilities for each partner are explicated,
Mambo ambayo kila mmoja katika ndoa anapaswa kushughulikia,
following the example of Christ.
akifuata mfano wa Kristo.
Just as Christ was obedient to the will of God the Father,
Kama vile Kristo alikuwa mtiifu katika amri zake za Baba yake,
a Christian husband and wife should follow his example.
mume Mkristo na mke wanapaswa kufuata mfano wake.
A Christian's home and life
Boma ya Kikristo na maisha yao
should be patterned after Christ.
yanapaswa kuwa yanazingatia mambo ya Kristo.
That is another word of what I just explained.
Hilo ni neno lingine la kile tu ameeleza.
Why should a Christian wife submit?
Kwa nini mke Mkristo anapaswa kutii?
Because submission is an obligation.
Kwa sababu kutii ni sheria.
Ni sheria. It's an obligation. Praise the name of God.
Ni sheria.
Let us go back to 1 Peter chapter 3.
Petero wa kwanza kifungu cha 3.
Peter 3. 3 and verse 1. Wives and husbands, likewise, you wives, be in submission to your own husbands,
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu,
that if any obey not the word,
kusudi ikiwa wako wasioliamini neno,
they also may without the word be won by the conversation of the wives.
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
So a wife should submit to her husband because it is an obligation.
Kwa sababu mke anapaswa kumtii mume wake kwa sababu ni sheria.
And subjection does not mean inferiority.
Na kutii haimaanishi kuwa umedharalishwa.
Haimaanishi hivyo. It is a step towards fulfillment.
Ni hatua ya kutimiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Husbands and wives are partners and not competitors.
Mume na mke ni watu wa shirika moja, mbali si kushindana.
They are not in a competition.
Hawako katika mashindano.
So it doesn't matter who earns more than the other.
Haijalishi ni nani anapata mapato zaidi ya mwingine.
Everyone should just take their positions.
Kila mmoja anapaswa tu achukue nafasi yake.
The husband take the position of the husband.
Mume achukue nafasi ya mume
The wife take the position of the wife.
na mke achukue nafasi ya mke,
And they will work their family together.
na watatengeneza familia yao pamoja.
A wife should submit because submission is an opportunity.
Mke anapaswa kutii kwa sababu kutii ni nafasi.
Hallelujah. Ni fursa, it's an opportunity.
Haleluya. Ni fursa.
God uses submission as a powerful spiritual influence in a home. Powerful spiritual influence.
Mungu anatumia kutii kama jambo ambalo lenye nguvu katika familia.
It does not imply giving in even to a state of manipulation. It does not imply that kuna mtu anachezea mwingine, but it is an opportunity that God has given to the wife.
Lakini ni fursa ambayo Mungu amepeana kwa mke.
Actually, many, many look to be seek to be married,
Wengi wanatafuta kuoleka,
but they never get that opportunity.
lakini hawapati hiyo nafasi.
So every woman that has been blessed with a man to call a husband,
Kwa hivyo kila mke ambaye amebarikiwa na mtu wa kumuita mume
it is an opportunity.
ni fursa.
So they should take that opportunity and submit.
Basi wanapaswa wachukue hiyo fursa na watii.
A Christian wife should submit because submission is an ornament.
Mke wa Kikristo anapaswa kutii kwa sababu hiyo ni kuheshimishwa.
Ni mapambo, ni kama pambo.
Ni mapambo, ni kama pambo.
When a Christian wife submits, it's an ornament. Ni kama pambo.
Wakati mke wa Kikristo anatii, basi ni kama pambo.
Meaning that submission inapatia mke urembo zaidi. Hallelujah.
Haleluya.
Being an ornament, an ornament is used to beautify, to add beauty.
Pambo linatumika kuleta urembo zaidi.
Hallelujah. A Christian woman who cultivates the beauty of the inner person will not have to depend on cheap externals.
Haleluya.
A Christian woman
Mke wa Kikristo
does not need to base her life on external beautification.
hapaswi tu kujiweka tu kwa urembo tu wa nje.
If a wife submits, the husband will automatically love that woman.
Mke tu akitii, mume basi atapenda tu huyo mke.
She will be loved by her husband.
Atapendwa na mume wake.
She doesn't need to compete with the husband.
Hastahili kupigana na kushindana na mume wake.
She doesn't need to depend on cheap external ornaments and beautification.
Hapaswi tu hata kutegemea mapambo ya bei rahisi
True beauty is real and internal.
au mapambo ya kwa.
Urembo wa kweli ni dhahiri na ni wa ndani. God is concerned about values and not prices. Hallelujah.
Haleluya.
Christian values. Maadili ya Kikristo.
Maadili ya Kikristo.
That is what God values more than expensive clothing, expensive ornaments.
Hiyo ndiyo Mungu anazingatia zaidi kuliko hivyo hayo mapambo ya pesa mingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Why did Peter devote more space to instructing the wives than the husbands?
Kwa nini Petero walitoa nafasi kubwa ya kuongelesha wamama kuliko wanaume?
Because the Christian wives Were experiencing a whole new situation and needed guidance.
Kwa sababu walikuwa wanapitia hali ambayo ni ngumu na walitaka mwelekeo.
Today, the Christian family is going through difficult times
Siku hizi boma mingi za Kikristo zinapitia hali ngumu
because the devil is advocating for division.
kwa sababu shetani anatangaza kutengana.
The devil is advocating separation.
Shetani anatangaza utengano tu.
The devil is advocating divorce.
Anataka kuleta talaka.
But God hates divorce.
Lakini Mungu anachukia talaka.
So we must fight against that which the devil advocates for.
Kwa hivyo lazima tupigane kinyume na hiyo shetani ambayo anatuletea.
We must resist divorce
Lazima tupingane na talaka
by working out our marriages.
kwa kupigania ndoa zetu.
Every Christian husband
Kila Mkristo, mume ambaye ni Mkristo na kila mama ambaye ni Mkristo
and every Christian wife must work out their marriage.
wanapaswa kupigania ndoa zao.
They must work out their home and ashame the devil.
Wanapaswa kupigania familia zao na kumwaibisha shetani.
Because where God hates,
Kwa sababu mahali Mungu ambapo
it is anachukia kitu.
anachukia,
It is presumed that the devil likes it.
basi inaonekana shetani huwa anakipenda.
So let us resist division by advocating unity.
Basi nasi tukapinge utengano kwa kutangaza umoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Peter has given us four areas of responsibility for Christian husbands.
Petero ametupatia nafasi nne tu za mamlaka ya wanaume wa Kikristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Should dwell with their wives. Husbands should dwell with their wives.
Wame wanapaswa kukaa na wake zao.
Marriage is fundamentally a physical relationship. Yaani kimsingi ndoa ni jambo la kuishi pamoja kimwili. Kimsingi, fundamental. That is why God looked at Adam and he saw physical loneliness.
Ndio maana Mungu alimtizama Adamu na akaona tu akiwa na upweke.
Adam needed a physical partner.
Adamu alihitaji tu kukua na mtu.
Adam needed a physical helper.
Alihitaji tu kuwa na msaidizi.
So husbands should dwell with their wives.
Kwa hivyo wame wanapaswa kukaa na wake zao.
And a husband should have time with the wife as well as providing for our needs.
Na mume anapaswa kuwa na nafasi na mke wake kwa kutimiza mahitaji yake.
Where physical relationship is concerned,
Pale ambapo muonekano unahitajika,
the husband should be present for his wife.
mume anapaswa kuwa pale kwa mke wake
And he should provide for our needs.
na anapaswa kutimiza mahitaji yake.
Christians, husbands, are you listening to me?
Wame ambao mmeokoka mnasikiliza hii.
It is your responsibility to feed your wife.
Ni jukumu lako kumlisha mke wako.
It is your responsibility to dress your wife.
Ni jukumu lako kumvisha mke wako.
It is your responsibility to ensure that your wife is properly kept.
Ni jukumu lako kuhakikisha mke wako yuko vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, even when she needs to make her hair,
Hata wakati anapohitaji kutengeneza nywele yake,
husbands should be there for them.
wame wanapaswa kuwa pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Why? Because anyone who does not provide for his own family,
Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye huwa ashughulikii familia yake,
the Bible says he is worse than an unbeliever.
Biblia inasema basi yeye ni mbaya kuliko hata asiyeamini.
Yes. Yeye ni musunzulu. A husband must provide.
Mume lazima ashughulikie.
A husband should have knowledge of his wife.
Mume anapaswa kumjua mke wake, kuwa na ufahamu.
A Christian husband needs to know the moods,
Mume wa Kikristo anapaswa kujua jinsi mke wake yuko, hisia zake, mahitaji yake,
the feelings, the needs, the fears
hata mambo ambayo yanamuogopesha, hofu zake
of zake and hopes of his wife.
Na matumaini yake.
Matumaini. What does your wife desire?
Mke wako anahitaji nini?
What does your wife hope for?
Anatamani nini? Anatarajia nini?
What are our greatest fears?
Ni hofu zake ni nini?
The husband should know
Mume anapaswa kujua na aingilie
and chip in and provide as necessary.
na apeane kama inavyohitajika.
Every Christian husband
Kila mume Mkristo
should give honor to their wives.
anapaswa kuheshimu mke wake.
It does not mean giving in to the wife,
Haimaanishi kumheshimu mke wako
but it is honoring her because of what she is.
ni kumheshimu tu kwa vile tu yuko.
Hallelujah.
Haleluya.
Even the fact of that she is the weaker sex in terms of physical strength,
Hata kama yeye ndiye mnyonge kwa mtazamo,
she should be honored in Jesus' name.
anapaswa kuheshimiwa kwa jina la Yesu.
Submission in all areas of life.
Kutii katika sehemu zote za maisha.
When Christians go through challenges
Wakati Wakristo wanapopitia changamoto
of all sorts in life,
katika kila hali ya maisha,
they are expected to submit to God in all circumstances.
wanapaswa kumtii Mungu katika kila hali.
We don't submit to God when things are good.
Hatutii Mungu wakati mambo ni mazuri.
We are required to submit to God even in worse situations.
Tunapaswa kumtii Mungu hata wakati mambo ni mabaya.
Just the same way we are required to give thanks in every circumstance,
Kama vile tu tunapaswa kushukuru katika kila hali,
we should submit to God in all circumstances.
tunapaswa pia kutii katika kila hali.
When things are good or bad,
Wakati mambo ni mazuri ama mabaya, mtii Mungu.
submit to God. Submit to His word.
Tii neno lake.
Submit to His instructions.
Tii maagizo yake.
Submit to His commandments.
Tii amri zake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Peter is showing us how as Christians we can experience blessings even in worst times.
Petero anatufundisha sisi kama Wakristo jinsi ya kupata baraka hata wakati wa hali zetu mbaya.
And he has given us three instructions which we need to follow for positive results.
Ametupatia maagizo matatu ambayo tunapaswa kufanya ndiposa tukapate.
And the first one is to cultivate Christian love.
Na ya kwanza tu ni kuzingatia upendo wa Kikristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
This love should begin with loving God's people.
Huu upendo unapaswa kuanza kwa kuwapenda watu wa Mungu.
This love has to be demonstrated among believers.
Huu upendo unapaswa kuonyeshwa katikati ya Wakristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the other one is to practice lordship of Christ. To practice the lordship of Christ.
Na ingine ni kuzingatia maisha ya Mungu.
Yaani ubwana wa Kristo.
Ubwana wa Kristo.
The challenge is to set apart Christ as Lord.
Changamoto ni kumweka Yesu Kristo kama Bwana.
Yes, setting apart Christ as Lord.
Kumweka Kristo kama Bwana.
Recognizing that we have a master.
Kutambua ya kwamba sisi tuko na aliye juu yetu.
You know, when you recognize that you have a master,
Unajua wakati unapotambua ya kwamba uko na mfalme,
you will, before you do something, you will think about his opinion.
kabla haujafanya jambo, utamfikiria kwanza.
You will ask yourself, if I do this thing, does my Lord approve of it?
Utajiuliza kabla ufanye kitu, nikifanya hili basi Mungu analikubali?
You should have somebody to look up to.
Unapaswa kuwa na mtu wa kutizama juu.
You should have somebody to fear.
Unapaswa kuwa na mtu wa kuogopa.
And that is why the Bible tells us to set apart Christ as Lord.
Na ndio maana Biblia inasema tumweke Kristo kama Mungu.
Therefore, meaning that we will submit to him as our master.
Hapo inamaanisha tutamtii kama mfalme wetu.
The fourth is maintaining a good conscience.
Ya nne ni kuzingatia,
Ni kuweka yani utu wa ndani wema.
ni kuweka utu wa ndani wema.
Ni dhamiri, si ndio? Conscience is dhamiri.
Dhamiri.
Kukuwa na dhamiri njema. Praise the name of God. I think that is better.
Amen.
Maintaining a good conscience.
Kuweka dhamiri yako wema, vyema.
Chapter 3:16. Let's read. It says, Having a good conscience, that whereas they speak evil of you as of evildoers, they may be ashamed who falsely accuse your good conversation
Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watayarishwe wale wakutanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
in Christ. Hallelujah. You don't buy the idea of people's gossips.
Unajua hupaswi kuchukua masengenyo ya watu.
People will speak words,
Watu watanena maneno,
but the words of people
lakini maneno ya watu
do not make you.
hayakufanyi wewe.
You are not who you are today
Hauko jinsi ulivyo siku ya leo
because of what people say.
kwa sababu ya vile watu wanavyosema,
But you are who you are
lakini uko jinsi ulivyo
because of what God has said about you.
kwa sababu ya kile Mungu alisema kukuhusu.
God has said, you are my son.
Mungu amesema wewe ni mtoto wangu,
I have begotten you today.
nimekupata siku ya leo.
So it doesn't matter when the devil comes with words of doubt,
Kwa hivyo haijalishi wakati shetani anakuja na maneno ya kukushtua,
doubting whether you are born again,
ya kufanya ufikirie kama wewe umeokoka,
doubting whether you are a son of God.
kufikiria kama wewe ni mwana wa Mungu.
Stick to what God said.
Wewe zingatia yale ambayo Mungu amesema.
Put to shame those who accuse you falsely
Waaibisha wale ambao wanakuwekelea maneno ya uongo
by maintaining a good conscience.
kwa kuweka dhamiri yako.
Conscience is internal judge that either excuses or accuses us. Conscience is internal judge.
Dhamiri ni mfalme wa ndani,
Ni kama judge.
ni kama wakili wa ndani
Hallelujah. Who judges us
ambaye huwa anatuhukumu
either by accusing
kwa kutushutumu
or excusing.
ama kwa kutupatia sababu.
One's conscience can be defiled.
Dhamiri ya mtu
Inaweza chafuliwa.
inaweza chafuliwa,
It can die to a state of being no longer sensitive to what is right or wrong.
inaweza kufa, ya kuweza kukosa kutambua lililo njema au lililo mbaya.
The most dangerous thing in one's life
Kitu kimoja ambacho ni cha hatari kwa maisha ya mtu
is to have your conscience die.
ni kuwa dhamiri yako imekufa.
If your conscience dies,
Dhamiri yako ikikufa,
you become like a murderer.
unakuwa tu kama mwenda wazimu,
You become like a lion which has gone astray.
unakuwa kama simba ambaye amehepa.
You are not sensitive to wrong and right.
Wewe haujui kizuri na kibaya,
You do whatever comes your way.
unafanya tu kile ambacho kinakuja kwa njia yako.
When our conscience is alive,
Wakati dhamiri zetu ziko na uhai, zinatutahadharisha, zinatutahadharisha.
it warns us. It cautions us. And also your conscience can be poisoned.
Na pia dhamiri yako inaweza tiwa sumu.
When we say a conscience can be defiled, let us refer to Timothy 1:15 as we wind up our Bible focus.
Tunaposema dhamiri inaweza chafuliwa, tuangalie Timotheo, Tito.
Titus chapter 1 and verse 15. You can read if you get there. Titus 1:15. The Bible says, your conscience can be defiled. One's conscience can be defiled. Unto the pure, all things are pure. But unto them who are defiled and unbelieving is nothing pure. But even their mind and conscience is defiled.
Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia.
Your conscience can be defiled by unbelief.
Dhamiri yako inaweza chafuliwa kwa kutoamini,
It can be defiled by doubt.
inaweza chafuliwa kwa kuwa na shauku,
It can be defiled by bad feelings and thoughts.
Inaweza chafuliwa na mawazo mabaya na hisia mbaya.
Hallelujah.
Haleluya.
And when we say one's conscience
Na wakati tunaposema dhamiri ya mmoja
can die,
inaweza kufa,
let us refer to 1 Timothy 4 and 2.
tuangalie Timotheo wa kwanza 4:2.
1 Timothy 4 and verse 2 says, speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron.
Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili,
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2.
Timotheo wa kwanza 4:2. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, killing their own conscience. And when we talk about poisoning of one's conscience, Hebrews 10 and 22.
Wakati tunaposema kutia sumu dhamiri ya mmoja, tunaangalia Waebrania
10 and 22 as we wind up. In the name of the Lord Jesus.
10:22.
Time is moving very fast. And we thank God for the opportunity that He has given us. Oh, glory to Jesus. Put it on the screen. That is our next thing. Put it on the screen. We will be putting it on the screen very soon in Jesus' name. Hallelujah. Put it up on the screen. Hebrews 10:22. It's already there on the screen. I'll read. Let us draw near with a true heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience. Hey.
Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya. Tumeoshwa miili kwa maji safi.
Washed our bodies with pure water.
Tumeoshwa miili yetu kwa maji safi.
Hallelujah.
Haleluya.
And so we wind our teaching for today.
Na hapo ndipo tunafikisha mafunzo yetu ya siku ya leo.
If we submit to all these things,
Tukitii haya mambo yote,
we will put the enemy to shame.
tutamweka adui, tutamwaibisha adui.
The devil will have no place
Shetani hatakuwa na nafasi katika boma zetu, katika taifa letu, katika serikali,
in our homes, in our societies, in government, in our marriages, and everything that concerns us.
hata katika ndoa zetu, na kile kitu ambacho hata katika kazi zetu.
At our places of work, we will be endued by power, and the Spirit of God will guide us.
Roho wa Mungu atatuongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
Submit to God.
Mtii Mungu,
Resist the devil, and the devil will flee.
mpinge shetani na shetani atatoroka.
Submit to God.
Mtii Mungu
All levels of submission.
katika kila vipengo vya kutii.
A marriage is God-given.
Ndoa imepeanwa na Mungu,
A government is God-given.
serikali imepeanwa na Mungu,
Your husband is God-given.
mume wako amepeanwa na Mungu.
The Bible says, whoever finds a wife
Biblia inasema hampataye mke
finds a good thing and obtains favor from God.
huwa anapata kitu chema na anapata neema kutoka kwa Mungu.
So a wife comes from God.
Kwa hivyo mke anatoka kwa Mungu,
Just like Adam was given Eve,
kama vile tu Adamu alipewa Hawa.
every man should receive their wives from God.
Kila mmoja anapaswa kumpokea mke wake kutoka kwa Mungu.
Don't go to a mganga to look for a wife.
Usiende kwa mganga kumtafuta mke.
Don't go to buy love potions for somebody to love you.
Usiende kununua sehemu za mapenzi mtu akupende.
If your marriage is from the witches,
Kama ndoa yako imetoka kwa waganga,
you will require to maintain it by the witches.
basi utapaswa kuitunza tu kwa kwenda kwa waganga.
But if it comes from God,
Lakini kama inatoka kwa Mungu,
God will maintain it.
Mungu ataitunza kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. God has taught us how to love.
Mungu ametufunza jinsi ya kupenda.
We must love Him first
Tunapaswa kumpenda yeye kwanza na tujipende.
and love ourselves.
Neighbors.
Alafu tupende jirani zetu.
Your wife is the nearest neighbor.
Mke wako ndiye jirani wa karibu.
There is an idea of people living a married life so apart,
Kuna tabia ya watu kuishi maisha ya ndoa na wanaishi kwa umbali, kile ambacho sio kizuri.
which is not good. Every husband should dwell with his wife,
Kila mume anapaswa akae na mke wake,
because marriage is a physical relationship.
kwa sababu ndoa ni muonekano wa
You must be there for each other.
lazima uwe pale kwa kila mmoja.
You must be there to fulfill the conjugal rights of one another.
Lazima uwe pale utimize tamaa ya kila mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
So I am not for the idea
Kwa hivyo yeye hayuko katika hiyo
that the husband lives in Nairobi
ya kwamba mume anaishi mjini
and the wife lives up country.
na mke anaishi mashambani.
It should not be so.
Haipaswi kuwa hivyo.
Adam was living with his wife in the garden.
Adamu alikuwa anaishi na mke wake katika shamba.
When they were chased out of the garden,
Wakati walifukuzwa kutoka shambani, walienda tu pamoja.
they went together. Adam was not left in the garden
Adamu hakubaki kwa shamba na mke hakubaki kwa msitu.
and the wife in the bush. When they were in the garden, they were together.
Wakati walikuwa kwa shamba walikuwa pamoja.
When they were chased out of the garden, they went together.
Wakati walifukuzwa kutoka kwa shamba walienda pamoja na wakaanzisha maisha pamoja.
And they started life together. So husbands and wives, you must learn to live with your wives from today.
Kwa hivyo wame na wake mnapaswa kujifunza kuishi na wake wenu.
Don't send your wife up country.
Usitume mke wako mashambani.
Don't send your husband up country.
Usitume mume wako mashambani.
If you are in the city, dwell together in the city.
Kama uko mjini, ishi na yeye mjini.
How will you learn the moods of your wife if you don't live with her?
Basi wewe utajua tabia zake aje kama hauishi na yeye.
How will you understand your wife when she lives away from you?
Utaelewa mke wako aje akiishi mbali na wewe.
How will a wife submit to a husband she doesn't live with?
Ni aje mke atamtii mume ambaye haishi na yeye?
How will you know that you actually love your wife?
Utajua aje unampenda mke wako?
How will you know that you actually submit to your husband?
Utajua aje ya kwamba unamtii mume wako?
Love is best shown by deeds.
Upendo unaonyeshwa kwa matendo.
Love is best explained by actions.
Upendo unaelezwa kwa matendo.
How will you explain to somebody who is so far away from you?
Utaeleza aje mtu ambaye yuko mbali nawe?
Oh, come on, somebody. Let the marriage be challenged today
Wacha wale ambao wako na ndoa wapate changamoto siku ya leo.
to dwell with their families.
Mtu aishi na familia yake.
How will you supply or provide for your family that you don't dwell with?
Utatimiza mahitaji ya familia yako aje kama hauishi na wao?
Sometimes you need physical comfort.
Wakati mwingine unahitaji tu kufarijiwa kwa karibu.
How will you comfort them when they are far away from you?
Utawafariji aje wakiwa mbali?
Let us learn something today.
Tujifunze kitu siku ya leo kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus. Father, I thank you because of these teachings.
Bwana, nakushukuru ni kwa ajili ya haya mafunzo.
How I pray that they be our portion.
Ninaomba yakawe sehemu yetu.
How I pray that they be ours.
Naomba yakawe yetu,
And that they abound.
na ya kwamba yakajiunganishe,
And that we will also share them to others.
na ya kwamba tukayagawa kwa wengine
By words and by deeds.
kwa maneno na matendo.
And by so doing, O Lord, we will be practicing the good ambassadors we are.
Na kwa kufanya hayo, Mungu, tutakuwa tukizingatia ya kwamba sisi ni watumwa wema.
Hallelujah. We will be practicing the ambassadorship that we are in Jesus' name. We bless you and we give you praise because you are God. In Jesus' name, amen. God bless you.